Barabara hii kwa kweli tunashukuru serikali kwa kututengenezea. Itakapokamilika tunatumaini tutaitumia vizuri sana, maana mwanzo ilikuwa ni kero, ilikuwa haiko vizuri, ilikuwa mavumbi, matope, lakini sasa hivi tunashukuru mwenge huu umekuja kuzindua barabara hii, basi tuiombee iishe salama.
Pia mimi ni mwenyeji hapa. Hii barabara ilikuwa sio nzuri, ilikuwa ina mashimo, ina matope, yani tulikuwa hatuna hata raha, mavumbi. Lakini sasa hivi imekuwa ni nzuri, inapendeza. Kwa hiyo tunategemea baadaye ikipata lami basi tutaondokana na adha ya mavumbi na matope. Tunashukuru sana. Naomba serikali ifanye muhimu ili tumalizie mifereji, barabara ili iwe katika hali nzuri, tuweze kuishi katika maisha mazuri, watuwekee na taa za barabarani kwa sababu pia ni ulinzi kwetu sisi.
Kwa kweli kwa hapo nyuma tulikuwa tuna matatizo ya barabara hizi zote za national, hasa kwenye gesti zetu za White House. Kwa sasa hivi tunasema hivi, mama tunamuunga mkono, atufanyie bidii ili tuendelee kuwa na maendeleo mazuri.
Tumefika hapa katika kukagua mradi huu wa ujenzi wa barabara. Kwanza tukiri kwamba tumepokea taarifa ya utekelezaji wa mradi huu kama ambavyo imewasilishwa kwetu hapa wakati tulipofika. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumetembea wote kuangalia baadhi ya kipande cha barabara. Tumekwenda kule juu mpaka kule White House, tumeona ujenzi wa barabara hii upo katika asilimia 40. Kwa bado tunayo safari ya kumalizia asilimia 60 iliyosalia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumemwelekeza mhandisi wa TARURA katika wilaya hii ahakikishe, kwa sababu ametuambia kwamba mwisho wa mradi huu kukamilika ni mwezi wa 6. Kwa hiyo tuna kama miezi miwili hivi na kidogo. Kwa hiyo tunatakiwa tuongeze nguvu ya usimamizi. Mkandarasi aangalie moja, kama anaweza kuongeza vifaa, kama anaweza kuongeza wataalamu, au kama anaweza kuongeza muda wa kufanya kazi, basi afanye hivyo ili kuhakikisha kama mkataba unavyoelekeza. Na tuliomba hapa extension kwa maana ya ongezeko la muda wa utekelezaji kwa sababu ya changamoto ya hali ya hewa ambayo ilitukuta. Sasa mvua zimepungua, hatuna kisingizio tena. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, miradi hii Mheshimiwa Rais anaendelea kutoa fedha nyingi sana. Miradi ya barabara na miradi ya maji categorically kabisa inatumia fedha nyingi za serikali, kwa tunahitaji isimamiwe kikamilifu ili faraja ya Mheshimiwa Rais ni kuona miradi hii inaanza kutoa huduma na wananchi hao waliokusanyika hapa wote wapate huduma ya barabara, waendelee kufanya shughuli zao za kiuchumi za usafiri na usafirishaji wakiwa na uhakika, kwa sababu muda wote barabara itakuwa inapitika. Na barabara ile pale juu ambayo inatengenezwa kwa kiwango cha lami ni barabara nzuri sana. Kwa hiyo tukifanya hivyo tutahakikisha kwamba dhamira ya Mheshimiwa Rais inaendelea kutimilika kama jinsi ambavyo imeelekezwa.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, kwa mwaka wa fedha 2023/2024 wakala wa barabara TARURA imetengewa fedha kiasi cha shilingi milioni 839,321,720 ikiwa ni fedha zitokanazo na tozo za mafuta kutoka serikali kuu. Fedha hizi ni kwa ajili ya ujenzi wa barabara za Sheramia Mamba Club, White House pamoja na barabara ya CCM kwa kiwango cha lami. Mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 22 mwezi wa 9 2023 chini ya kampuni ya Gloda Construction ya Tanga na ulitarajiwa kukamilika tarehe 21 mwezi wa 3 2024. Aidha, kutokana na changamoto ya hali ya hewa ya mvua, mkandarasi aliongezewa muda hadi tarehe 5 mwezi wa 6 2024 na mradi umetekelezwa kwa asilimia 40. Hadi kukamilika kwa mradi huu, kazi zinazotarajiwa kufanyika ni kusafisha na kung'oa miti, uhamishaji wa miundombinu ya maji, umeme na simu, kuondoa makaravati yaliyokuwepo mistari 8, kuondoa tabaka la udongo usiofaa mita za ujazo 10,000, kujaza changarawe na kushindilia matabaka matatu yenye mita za ujazo 5,500, kushindilia kokoto za msingi wa barabara CRS mita za ujazo 1,500, kuweka lami nyepesi MC30 mita za eneo 10,000, kuweka lami tabaka la kwanza mita za eneo 10,000, kuweka alama za barabarani 4 na kujenga mitaro mita za eneo 2,700.